Kimataifa msimu ujao ili imalize top 2, yani iwe bingwa au ya pili, basi ingetegemea matokeo ya Yanga, ingetegemea matokeo ya Azam na sio matokeo yao binafsi. Sisi tunaelewana vizuri? Yani ile kwamba ushinde zako zote alafu utarajie Azam ateleze, Yanga ateleze ili ama umalize kileleni au nafasi ya pili. Wakati kimahesabu unaona kabisa Yanga wana pointi 68, wakishinda mechi moja tu wanatimiza pointi 71 ambazo hata hapa tunapozungumza baada ya Simba kushinda ndio ukomo wao Simba kutimiza pointi hizo 71, wakati Yanga watakuwa wakishinda hiyo moja bado na mechi tatu za mkononi. Sasa ina maana Simba ingefungwa ingezidi kupotea, lakini Azam ina pointi 57, ingeshinda ingekuwa na pointi 60. Kumbuka Simba wana pointi 53. Kwa hiyo wangeachwa zaidi kwa wigo wa pointi ngapi hapa? Kutoka 53 mpaka 60 ingeachwa pointi 7. Kumbuka ligi inaelekea ukingoni. Sasa uifukuze Azam pointi 7, juu kuna Yanga, kuna hatari Simba ambao ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiwa na pointi 39. Kuna hatari ingekosa kushiriki ligi ya mabingwa mara tu baada ya matokeo ya mechi ile, kwa sababu ingelazimika sio tu kushinda mechi zake, lakini pia iwe inaomba dua, sala, maombi, Azam wachemshe, Yanga wachemshe. Ni kazi kubwa hiyo, si ndio? Manake wangekuwa hatarini, wangeungana na timu kama Wydad Casablanca ambayo mwakani haitoshiriki sababu haimalizi top 2 katika ligi kuu ya Morocco ambako kuna FAR Rabat, kuna Raja. Lakini kitendo cha kushinda maana yake imejiweka katika nafasi kubwa. Haijafuzu bado, ila imejiweka katika nafasi kubwa kwa sababu imezidiwa sasa alama moja na Azam, kwa sababu wao wana pointi 56 Simba, Azam pointi 57, Yanga 68. Yanga achana nao kwa sababu wako mbali zaidi. Ubingwa ni imebaki muda tu, lakini kwamba tunasema tu mpira unadunda nini, lakini Yanga bingwa bwana, kwa sababu watakosa vipi pointi 4 katika mechi 4 zilizobaki? Inawezekana, lakini uwezekano mdogo kwa sababu ya performance ya Yanga katika mechi 26 zilizopita iko juu mno. Hapa tunapozungumza ni performance ya asilimia 87. Sasa kwa mechi 4 hizi ambazo inacheza dhidi ya nani? Mtibwa, Dodoma Jiji, Tabora United, Tanzania Prisons ya mwisho, sidhani kama Yanga itakosa pointi 4. Kwa hiyo kwa Azam hivi sasa ikishinda mechi zote inatimiza pointi 69. Simba ikishinda mechi zote inatimiza pointi 71. Kwa hiyo Simba wao ndo wanaamua kwamba wafuzu kama miongoni mwa timu zinazoshiriki michuano hiyo ya ligi ya mabingwa msimu ujao ama la. Wao wenyewe ndo wanajiamulia. Ingeshinda Azam ilibidi wasubiri kuamuliwa na Azam na Yanga. Lakini kwa sababu wameshinda wao, wanayo nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu wana mechi 5 mkononi, wakishinda zote imekwamia timu za pointi 71. Kwa hiyo waamuzi ni wao wenyewe. Haimaanishi washafuzu, lakini wanao uwezekano wa kufanya vizuri katika mechi zilizobaki bila kujali matokeo ya Azam. Hali ilikuwa ngumu katika mazingira haya. Mnene akiwa amepewa timu hivi karibuni tu dhidi ya Azam, fupa gumu ambalo katika mzunguko wa kwanza walitoka sare. Si unakumbuka vizuri? Ehe, na Azam ambaye ipo kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo kitendo cha kushinda 3-0 hiyo peke yake imempa credit, imempa alama kwa mashabiki kwamba apewe timu, kwa sababu tatizo nini sasa? Katokoa. Boli linatembea, tuna bahati naye. Sawa. Lakini sababu ya pili, ameshindaje? Tunasema Azam wamekuwa well beaten. Yaani kushinda tu kiguma, kashinda kimbinu vizuri sana kwa sababu walichofanya Azam wako kwenye kiwango bora sana, wanajua Mwalimu Yusuf Dabo chini ya Bruno Ferry mwenzake Mfaransa yule mwingine yeye Msenegali. Kwenye cheza yao huwa wanatumia baada ya golikipa Mustafa Mohamed kwenye build up, ujenzi wa mashambulizi huwa wanatumia mabeki wa wakati. Hapa tunazungumzia Fuentes Mendoza Yuens, mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia. Tunazungumzia yani Kibangala Litombo au beki yote wakati unaopangwa. Kwa hiyo kwenye ujenzi wa mashambulizi wanaanza kwa mabeki ambao katika kutengeneza mpira wanaofikisha kwenye tunasema kwenye progression phase katikati pale kwa viungo sasa kina Yaya Zaid, unamkuta James Akaminko, halafu afikishe kwa viungo wao washambuliaji ambao hawa ndio washambuliaji kwa sasa, kwa sababu Azam haina mshambuliaji wa kiasili kwa sasa. Wana mgogoro ambao wote tunaofahamu dhidi ya mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube Mzimbabwe, lakini washambuliaji wao wengine akiwamo Alassane yule bonge la mtu Diao hayuko timamu kiafya. Kwa hiyo ina maana wanatumia viungo wao Kipre Junior, wanatumia Jibril Sila, wanatumia Faisal Salum Feitoto pamoja na Idi Nado. Kama hawa ndo viungo ndo washambuliaji. Ni hatari upo. Sasa ili wazuie Azam kutekeleza mpango kazi wao huo, kwanza anzia hapa kwenye build up, kwenye mabeki wakati wasiipate mipira kwa utulivu kutoka kwa kipa wao, kwa sababu wakifikisha kwa kina Zaid, kwa kina James Akaminko, hiyo bwana inafika kwa Wakina Feitoto ambao ni hatari zaidi. Simba, Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda aka Pep Guardiola Mnene alimtumia Fred Michael Koublan kwenda kuwashughulisha Fuentes Mendoza na Yannick Bangala Litombo wasifanye hayo majukumu yao ya ujenzi wa mashambulizi ya Azam kutoka kwa kipa wao. Hilo la kwanza. Lakini la pili alichofanya, alihakikisha dawa ya moto ni moto. Azam wanajivunia sana mabeki wao wa pembeni, Nathaniel Chilambo, Pascal Msindo, siku nyingine kuna Mwaikenda upo kwenye kujenga mashambulizi, wanaipitisha pembeni. Wale wanaposhambulia wanaongeza mapana ya uwanja, afu wale viungo nilokutajia wale Feitoto ambaye wanakuwa pale katikati, Idi Nado, lakini Jibril Sila, Kipre Junior wanaingia ndani, wanakuwa na idadi kubwa kwenye eneo lenu karibu na tunasema kwenye zone 14, kwenye nyuma pale ya umbile la D, wanakufunga muda wowote. Wanapata nafasi ya kuingia ndani kwa sababu mabeki wao wanakuwa wamepanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Ili kudhibiti hali hiyo, akafanya akapanga madogo janja. Edwin Charles Balua kulia, Ladack Chasambi kushoto. Wana nishati, wana nguvu, wana hamu kuwathibitishia Simba kwamba sisi mliotusajili hamkukosea. Hawakuwa wanapata nafasi ya kutosha ya kucheza. Kwa hiyo walipopata nafasi hii walitekeleza walivyotumwa. Pascal Msindo lakini na Nathaniel Chilambo kwa muda mwingi wa mechi hawakupata hiyo nafasi ya kwenda kuwapa uhuru wale wachezaji niliotoka kuwataja viungo waingie ndani. Unaona alipoashika. Eneo lingine alihakikisha sasa kuelekea mwishoni mwa mechi kipindi cha pili mipira 50 kwa 50 yote wanaicheza wao. Hiyo peke yake pia aliwapunguza nguvu Azam. Lakini kingine mipira walikuwa wanaipiga ni ile mipira mruko inaenda nyuma ya mabeki. Sawa. Kule anakumbuka na Fred Michael Koublan urefu 56 plus, alafu anawachukua Bangala, anachukua Mendoza. Kwa hiyo ikipigwa ile wakati wanahangaika, alafu wengine wanakuja kutumia second ball na ndo goli la pili. Lile naamini goli la kwanza alilofunga Kanuti ni kwa mtindo imepigwa, karuka Fuentes Mendoza vizuri sana, imetua, Kanuti kafika, kaunga kamba. Upo. Hasa katika mazingira kama hayo ukichanganya na kujituma zaidi ilichangia sana, na ndio maana imempa sifa kwa sababu mfano mpaka mechi inaisha amemiliki mpira 56%, kapiga mashuti 4 on target, Azam amepiga matatu, kawapoteza kwenye umiliki wa mpira, kwenye kupiga mashuti na attempt zote kwa usahihi. Lakini jambo la nne ili sasa sio umahiri wa Mgunda, sio umahiri wa Simba, bahati ilimwangukia kwenye hii mechi kwa sababu ndani ya dakika 10 Azam walikuwa wanaongoza hata mabao mawili. Kumbuka clear chance alipata Jibril Sila, badala ya kupiga kwa mguu akaamua atumie kichwa, sawa, na kichwa akakitumia, kamchagua kipa la Cred, kapiga kulia kwa kipa, kushoto kwake yeye, kipa kapotea, lakini mpira umeenda kula nguzo, haukuingia wavuni, ambapo hata angetaka angeacha, angepasia mwenzake angefunga, walikuwa wao tu. Lakini kuna nyingine penalti kaangusha Jibril Sila na Shemalon Fondo kapiga fei, huwa anafunga, kagongesha nguzo, hasa pale stali angefungwa mbili. Kwa hiyo ile eneo ile wanasema ana bahati na timu, ndio, kwa sababu ungekuwa shapigwa mbili alafu ingekuwa shughuli nzito. Hiyo ni sababu moja wapo. Sababu nyingine ni juu ya hao wachezaji aliowatumia kupata matokeo. Simba imezoeleka first 11 yao. Piga uagalagaza, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Triple C, Akosi, Kibu Dennis Prosper, kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Enoch Inonga Baka, kuna Shomari Kapombe, hao wote ni first 11. Hawapo. Pa Shomari Kapombe amecheza hizi na Patrick Mwenda. Of course, hivi karibuni amekuwa akicheza mara kadhaa kwa sababu Kapombe inaelekea ana injury, ana majeraha. Lakini katikati huwa haanzi Kennedy Juma Wilson. Kennedy Juma Wilson sio regular starter. Huwa anaanza Enoch Inonga Baka. Kumbuka ni sita akamweka pale. Ina maana yake. Upo. Lakini ana Edwin Charles Balua, ana Ladack Chasambi, wote performance. Utafikiri Jose Luis Miquissone mwaka 2020 sio huyu.
Kipindi hicho
Sio huyu, sio huyu. Yule ambaye yuko na kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, Kagere, Chama mwenyewe, John Bocco, Hassan Dilunga, ndio Ladack Chasambi. Lakini wakati huo huo ana Fred Michael Koublan pale mbele, watu wanamchukulia poa. Naamini watu wameanza kumheshimu, wameshaanza kuelewa kazi yake.
wamemuelewa.
Wameshaanza kumuelewa, eh? Wanakwambia huyo abaki huyo, mitano tena. Unaona? Sasa hii nayo ni sababu, kwa sababu kwenye makaratasi ukiangalia kikosi cha Simba, ukiangalia kikosi cha Azam unaogopa. Mfano Faisal Salum Feitoto wa Azam kabla ya mechi dhidi ya Simba, Mwamba ashapiga mashuti 44. Katika mashuti 44, mashuti 28 on target, ana kamba 15, ana assist 7, mabao 22 kama Stephane Aziz Ki wanaongoza kwa ufungaji mabao kabla ya mechi. Sawa.